Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tulikubaliana pia na nyinyi ya kwamba katika mambo ya elimu, katika kubadilisha elimu Kenya, tuliwaambia tutajenga Technical Training College ili tusaidie vijana wa hapa wapate ujuzi wa ufundi na teknolojia. Leo hapa Embu tulikuwa na college moja peke yake ya teknolojia, lakini leo tumejenga colleges tatu. Tumejenga hapa Runyenjes, tumejenga kule Manyatta na tumejenga kule North, Mbeere North. Tunakubaliana? Mimi nawauliza wazazi, wananchi wa hapa, kwa sababu hizo colleges tumejenga, tumeweka equipment, tumeweka walimu na hata tumepanga bursary. Mimi nawauliza wazazi wa hapa, tafadhali wanafunzi wapelekwe katika Technical Training College kwa sababu tuko na haja na wao katika safari ya kujenga Kenya. Tunakubaliana watu wa Embu? Tunakubaliana watu wa Kianjokoma? Kwanza mimi nataka niwaambie pole kwa wale vijana wawili walipoteza maisha yao hapa Kianjokoma. Mimi nasema poleni sana. Na mimi nataka niwahakikishie wale waliohusika na haya maneno, they will not rest until we bring them to book. Mpaka wajibu kwa nini waliua watoto wa hapa Embu. Na mimi nataka niwaulize wale wote ambao wamepatiwa majukumu ya kusimamia usalama na Mheshimiwa Rais, waamue badala ya kutueleza kila mara ya kwamba wao wanaendelea na mambo ya siasa. Haya mambo ya usalama yanazidi na kudidimia. Wale wote waliopatiwa majukumu na rais watekeleze jukumu zao kulinda maisha na mali ya Wakenya. Tukisikia ya kwamba magaidi wametoroka kutoka korokoroni, hiyo ni jambo la aibu katika taifa letu la Kenya. Wale wanaohusika na mambo ya usalama, they should take their responsibilities seriously, because the security of the nation is much more important than any assignment, even if they have chosen to be youth wingers of some politicians. They should equally understand that the responsibilities they have been given of ensuring that every Kenyan is secure and criminals and terrorists are behind bars is a higher calling and a higher responsibility than to be a youth winger for any politician. Lakini mimi nataka niseme asanteni sana watu wa Kianjokoma kwa kutukaribisha hapa kwenu. Na niko hapa leo kwa sababu Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo. Si mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali mwaka ujao? Si mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine? Watu wa Kianjokoma mmejipanga? Mko tayari? Mmejipanga? Ndio mimi nimekuja hapa kujipanga na nyinyi. Mimi nataka niwaulize hivi. Asanteni sana. Nyinyi mnajua tulipanga ya kwamba tutajenga reli na tumejenga reli. Tulipanga mambo ya barabara, tumejenga. Tulipanga mambo ya kuunganisha sitima, tumeunganisha. Tulipanga mambo ya TTI, tumetimiza. Mimi nataka niwaambie, tulikuwa tumepanga mpango wa Big Four.
Mnajua hivyo? Wakati tulikuja kwenu 2013, 2017 tulikuja na mpango wa Big Four. Ndani ya Big Four tulikuwa tumepanga ajira ya hawa vijana. Ndani ya Big Four tulikuwa tumepanga mambo ya kilimo. Ndani ya Big Four tulikuwa tumepanga mambo ya matibabu na universal health coverage. Lakini bahati mbaya, wakati ule jamaa wa kitendawili alitutembelea, alikuja na kisirani na alikuja akasambaratisha mpango wetu wa Big Four. Akakuja na kisirani akasambaratisha chama yetu ya Jubilee. Akasema twende tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya viongozi na tuongeze vyeo ya viongozi. Akatuletea mambo ya rege. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, hiyo rege yake ilikwama. Rege ilikwama ama haikukwama? Ilikwama ama haikukwama? Si rege ilikwama? Si alikuwa anaturingia ati nobody can stop reggae? Alisahau kuna Mungu mbinguni mwenye anaweza kusimamisha rege. Nyinyi tunaelewana watu wa hapa Kianjokoma? Lakini mimi nimekuja hapa leo kusimama mbele yenu. Tafadhali hii mabango tuweke chini, tuweke chini ndio wananchi tusikie kwanza maneno. Tafadhali, tafadhali. Tunaelewana watu wa Kianjokoma? Mimi nimekuja hapa leo kusimama mbele yenu kuwaambia hivi. Tafadhali please. Kuwaambia hivi. Kuwaambia ya kwamba ile mpango tulikuwa nayo ya Big Four ya kuhakikisha ya kwamba tunataka tuhakikishe ya kwamba ile mpango ya watoto wetu kusoma na mpango ya ajira ya vijana wetu wa Kenya, mimi nataka niwaambie ile kazi ambayo tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu tutaanza hapo ndani ya Big Four tuweze kupeleka taifa letu mbele. Tunaelewana watu wa Kianjokoma? Tunaelewana? Mimi nawaambia hivi, tuko pamoja? Nawaambia hivi, mwaka ujao priority yetu number one, priority namba moja, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, agenda number one, priority number one, tunaweka pesa bilioni 100 kwa miradi na mipango itakayopatia hawa vijana wetu ajira as a matter of priority. Nyinyi mnanielewa? Nasema hivi, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, next year tunaweka bilioni 100 kwa housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ili hawa vijana wa Embu na Kenya wapate ajira kabla hatujapanga mambo ingine yoyote. Tunakubaliana watu wa Kianjokoma? Tunakubaliana? Yule jamaa wa kitendawili na watu wengine wanasema wanataka kwanza wabadilishe katiba, sijui waongeze mamlaka ya rais, sijui waongeze vyeo ya viongozi. Mimi nimewaambia hiyo biashara ya mamlaka na vyeo ya viongozi itangoja na ajira kwanza. Tunaelewana Kianjokoma? Tunaelewana? Jambo la pili, mimi nataka niwaulize watu wa Kianjokoma. Si mulisikia rais ametangaza pale Mashujaa, akasema Wakenya milioni 14 saa hizi wamekuwa blacklisted kwa mambo ya CRB kwa sababu ya madeni madogo madogo ya predatory lenders. Mimi nauliza nyinyi, Kenya milioni 14 wako kwa CRB, hawawezi kufanya biashara. Kenya hii itasonga mbele kweli? Hii Kenya itasonga mbele? Hata nikiuliza kwa hii mkutano watu ambao tayari wamekuwa listed kwa CRB si ni wengi? Si ni watu dunia mzima? Mimi ninasema hivi, hatuwezi kuendelea mbele kama Kenya kama 14 million Kenyans cannot do any business. Hawawezi kufanya biashara yoyote kwa sababu wamekuwa listed ama blacklisted kwa CRB. Mimi ninawaambia ni hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa, ni hawa mahasla wadogo wadogo hawa ndio wameingizwa ndani ya CRB. Mimi ninasema kwa sababu 80% ya wafanyabiashara wote Kenya ni wafanyabiashara hawa wadogo wadogo. Mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo wadogo ili wazizamishwe ndani ya CRB waweze kufanya biashara zao, kwa sababu watapata pesa ya serikali ambayo haina interest yoyote. Nyinyi mnanielewa Kianjokoma? Tunaelewana? Tuko pamoja? Na mimi ninasema hivi, hiyo kazi ingine yote tumefanya, lakini kazi ya muhimu ya kutafutia hawa vijana ajira ndio ya muhimu zaidi. Na mimi ninawasema hapa hapa tuko na wazazi wengi, ni kweli ama si kweli? Ninawauliza wazazi, hawa watoto hawa si ni watoto wetu? Si ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Si wako certificate, diploma na degree? Tusipowapangia ajira hawa vijana, si watapotea kwa ulevi? Si watapotea kwa madawa, kwa uhalifu? Mimi nawaambia kama mzazi, mimi mwaka ujao tunaweka pesa bilioni 100 kutafuta ajira ya hawa vijana as a matter of priority, kwa sababu we must save our children. Lazima hawa watoto wetu vijana tumewasomesha, we must look after them. Tunaelewana jameni? So watu wa Kianjokoma, mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kianjokoma, mnakubaliana na wale wanasema ati tubadilishe katiba kwanza? Mnakubaliana na bwana Kitendawili ati tubadilishe katiba kwanza? Si kwanza tubadilishe uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Hebu wale wanasema tubadilishe uchumi nione, wale wa uchumi nione, wale wa uchumi. Tunaelewana? Na tukibadilisha uchumi, mnasema tuanzie juu ama tuanze hapa chini? Hapa chini. Hapa bottom hapa. Hawa vijana kwanza tuwapangie ajira. Na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo tuwapatie pesa wainue biashara yao. Tuweke pesa ya serikali kwa sacco ya mama mboga. Tuweke pesa ya serikali kwa sacco ya bodaboda. Tuweke pesa ya serikali kwa cooperative ya wakulima. Ndio tuinue kila mtu. Yaani mnasema tuanze hapa bottom, alafu tuende up. Yaani bottom up. Mmesema bottom up. Watu wa bottom up hapa nione bottom up, bottom up. Ya mwisho, mimi nauliza nyinyi watu wa Kianjokoma, si sisi ndio tuliunda serikali 2013 kwa kukataa chuki na ukabila na migawanyiko? Si tukaungana tukaunda serikali? Si 2017 sisi watu milioni 8 tukaungana tena tukakataa ukabila na chuki tukaunda serikali? Si barabara tumejenga, reli tumejenga, stima tumejenga, TTI tumejenga. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kianjokoma, kuna watu wanatueleza ati kati yetu sisi watu milioni 8, sisi wote hapa tuliunda serikali mara mbili, ati wanatuambia ati tumekosa sasa mtu ya kutuongoza, mpaka wanaenda kututafutia ati mtu ya kitendawili akuja atuongoze. Mnakubali hiyo story? Sio ni madharau makubwa sana? Sio ni matusi?
Ati mtu ya kitendawili akuja atuongoze? Mimi nauliza nyinyi, mimi nataka niwaulize, sawa sawa, mnataka mtu ya kujenga ama ya kubomoa? Mnataka mtu ya kupigana mawe ama mnataka mtu ya kujenga? Sasa hawa watu wanatuambia ati sisi wote tumekosa akili na tumekosa mpango, mpaka wanaenda kutuletea mtu ya kitendawili, mtu ya kupiga mawe, mtu ya kung'oa reli, mtu ya kuvunja machama, ati aongoze sisi? Ah, hapana, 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 hapana. Hiyo ni matusi makubwa sana. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kianjokoma, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu ya kusimama na yeye akitafuta kiti ya rais. Mtu ya kitendawili alisimama na yeye? Mtu ya katikati ule watermelon alisimama na yeye? Hawa wengine wa Serelak hawa walisimama na yeye? Si mimi ndio nilisimama?